Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ila Waswahili wenzangu tunasema ni siku nyingine tena, muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young uji kabisa COZ. Kwanza kabisa naomba nikuulize swali, hivi nani anaufahamu umri wa mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz? Namwongelea Bi Sandra maarufu kama Mama Dangote. Cause kumekuwa na maneno mengi sana, baadhi ya watu wakisema yule mume wake, anamzungumzia Uncle Shamte, ana umri mdogo kuliko yeye, na wengine wakisema hapana bana, hizi fulani kama wanalingana tu hivi, sema before Mama Dangote maisha yalimchapa, that's why akawa mzee, ila nowadays anarudi kwenye ujana, so umri wake unasogea taratibu. Ila leo hii umri wa mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, hapa namwongelea Bi Sandra, umewekwa hadharani, umewekwa hadharani. Unataka kujua ana umri wa miaka mingapi? Just stay with me. Kumekuwa na maneno ya hapa na pale baada ya mtoto anajulikana kwa jina la Isan, I don't know ni Mwarabu au ni Mwafrika, ila babake ni Mwafrika, inasemekana hivyo. Sijasema kwamba ni babake cause babake hajamkubali bado mtoto. Hapa naongelea Uncle Shamte au maarufu kama I am Rally Jones ya Instagram kule, ndo anajiita hivyo, na ndiye mme halali kabisa wa Bi Sandra ambaye ni mama mzazi wa msanii Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava huyo. So baada ya maneno kuwa mengi sana kuhusu mtoto huyo anaitwa Isan au jina lingine kule Instagram anatumia Isan Shasha Boy. I don't know kwa nini anamuita hivyo Isan Shasha Boy. Na ukienda pale kwenye bio yake sehemu ya dad ameandikwa ni I am Rally Jones ambaye ni mme wa Bi Sandra ambaye ni mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, na mama yani mom, wenzetu wanaita mom. Ukiona mtoto wa kike au wa kiume anamuita mamake mom, basi jua kabisa huyo mtoto ni mboga saba. Sisi kidogo watoto mboga nusu, watu tunawaita tu kawaida mama, mama naomba chai, mama naomba hiki, lakini kidogo wale watoto mboga saba ambao kwao hawaombani chumvi, yani uwezo ukamwomba chumvi jirani cause ni geti kila eneo. Wao wanaitaga mama zao mom. Ebane, so mom au mama wa huyo mtoto, namzungumzia mtoto Isan, ni Ifa H1, anajiita Ifa H1, and right now amekuwa akirusha sana madongo kwa Bi Sandra pamoja na I am Rally Jones ambaye ni mme halali kabisa wa Bi Sandra. Amekuwa akirusha madongo kuhusu huyo mtoto, na inavyodaiwa na wataalamu wa mambo ni kwamba Uncle Shamte kidogo amemtelekeza mtoto, yani amemkataa mtoto up to now cause bado hajamkubali kama huyo mtoto ni mtoto wake. Right now kumekuwa na komesha komesha nyingi sana. I don't know kama wawili hao wanataka kumuumiza moyo huyo Ifa, cause wamekuwa wakiposti picha za mahaba kama hapo unaona wanamenya mapapai wakiwa jikoni. Ama kweli pesa ni sabuni ya roho. Mtazame vizuri Bi Sandra, amekuwa kama mtoto mbichi kabisa mwenye miaka 16. Ama mtazame vizuri. Ebane, unaweza ukasema na miaka 16 ndo kwanza unaweza ukatamani umrudishe shule. So pesa kidogo ni sabuni ya roho. Wahenga walisema ukiona pesa basi kuna karangi fulani hivi huwa kanakuja automatically, not kuforce sana, no. Ukiona pesa tu kuna karangi ka pesa waga kanakuja, ndo karangi ambako right now Bi Sandra nako. Kama unavyomuona ana umri wa miaka 50. Baada ya kupepesa vuta ni kuvute, sakua ni kusakue, basi tumefanikiwa kujua umri halali kabisa wa Bi Sandra, ana umri wa miaka 50. Hii ni baada ya mume wake kujichanganya, hasira hasara inaitwa hasira hasara, amejichanganya baada ya purukushani za hapa na pale, akaonyesha cheti cha ndoa kati yake yeye na Bi Sandra na akasahau kuficha miaka.
Kama unavyoona, naomba ni zoom, mtu zoom hapa tuone. Kuna sehemu hapa anasema Maisafa Abdul ndo Uncle Shamte ambaye anajiita I am Rory Jones, ana umri wa miaka 38, makazi yake ni jijini Dar es Salaam. Hiki ni cheti cha ndoa kutoka Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania au BAKWATA kwa kifupi. Kama unavyoona huyo ni Maisafa Abdul, ana umri wa miaka 38. Then Sandra K Ramadhan ambaye ni Bi Sandra ana umri wa miaka 50. Ana umri wa miaka 50. Ukitoa hapo tunapata umri kama wa miaka 12 hivi. So amemzidi Uncle Shamte umri wa miaka 12. Da. Jamani, kwa wale ambao walikuwa wafahamu vizuri umri wa mama mzazi wa msanii Naseeb Abdul, anamwongelea mama Diamond Platnumz, basi huo ndo umri wake. Ana miaka 50 up to now. Amemzidi mume wake umri wa miaka 12. As I told you, siku hizi kidogo shilingi imepinduka, bichwa limekuwa mwenge. Zamani tulizoea kuona wanawake ndo wanakuwa na umri mdogo, then wanaume wanakuwa na umri mkubwa. Siku hizi mambo yamegeuka, basi mwanamke pia anaweza akawa na umri mkubwa then mwanaume akawa na umri mdogo, na mapenzi yakaenda kama yanavyopaswa kwenda. In short, wawili hawa kama wamependana kwa dhati na wakaamua mpaka kufunga ndoa, so ni mahaba na mapenzi tu ndo yapo kati yao. Lakini kumekuwa na swala hilo la huyo mama, namzungumzia Ifaa, kujifungua huyo mtoto, namzungumzia Isan ambaye anadaiwa kuwa mtoto wa mume wa mama mzazi wa msanii Naseeb Abdul, namwongelea mama Dangote. I don't know kama atakubali end of the day au sio wake, we don't know, lakini mwisho wa siku ukweli lazima ujitenge na uongo. So kama kuna ukweli na uongo, utajua nani mkweli nani muongo siku zikienda. Right now, as I told you before, wawili hao wamekuwa wakionyesha mahaba kama yote. Nitakuacha hapo ukitazama baadhi ya picha ambazo umekuwa wakimuumiza roho Ifaa. Ndilo dongo baada ya Uncle Shamte kuposti hivyo, akarusha dongo upande wa pili kwa kusema kwamba tumwambie huyu ambaye analeta drama za mitandaoni aje aonyeshe cheti cha ndoa kama hicho. E bana, nikiongea sana kuna watu wataanza kusema Middle Simba bana, unaongea sana bana. So naomba niishie hapo. It's your time now. Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.